Ni siku muhimu na ya kihistoria kwa wakulima na pia kwa wafanyikazi na kwa uchumi wa sio sehemu hii peke yake, lakini pia kwa counties karibu 24 katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais, nakumbuka asubuhi moja ukiwa hapa State Lodge Eldoret, wakati uliruhusu Vice Chancellor wa siku hiyo Professor Mibei ambaye yuko hapa na Managing Director Bwana Kipkurgat na viongozi wachache wakakueleza kuhusu mambo ya kiwanda hiki cha Rivatex, na bila kusita ulikubali maombi yao na ya viongozi wa sehemu hii, ukaamurisha waziri wako Rotich akaweka pesa. The rest, as they say, Your Excellency, is what we can see. Mimi nataka nikushukuru kama naibu wako for the foresight and your commitment to the development of industry in our country. Ningependa kwa njia ya kipekee, Mheshimiwa Rais, pia kuwatambua watu wawili wa muhimu sana kwa kiwanda tunayoanzisha leo. The Head of Public Service, Bwana Joseph Kinyua, amekuwa rafiki mkubwa na profesa hapa anaweza, he can bear me testimony. Ever since when he was PS kwa mambo ya fedha, and he has been very supportive of this facility. And again, Professor Mibei here, who was my teacher at the university, he stands out tall. Yeye ndiye wakati kama vile umesikia Profesa Kamara akisema, watu wengi walikuwa wanashangaa university badala ya kusomesha watoto wanakuja kufanya nini kwa factory. But today we are seeing miracles here because of what Professor Mibei dared to do. And of course, Your Excellency, I cannot forget the indefatigable managing director of this institution. Huyu Professor Kurgat ametuhangaisha. And if you ask Rotich, he will tell you he has been to his office maybe 50 times. He's been to my office so many times. And he never gave us peace. Akituambia, "Rais, mimi nilisikia mwenyewe rais akisema hii maneno ni sawa. Mbona hii maneno haitembei?" And I want to say, Professor, congratulations. You're part of the success that we are celebrating today in this facility. Mheshimiwa Rais, mbali na zile nafasi za kazi na faida itakayotokana na wakulima wa pamba na uchumi ya sehemu hii yote kupitia kwa factory hii na maelfu wa vijana watakaopata kazi, sisi tunatambua ya kwamba the Big Four plan was a well thought out agenda for transforming Kenya. Na ndio sababu leo tumefika hapa, because the Big Four, we must bring it down until we drill it down to numbers and to reality. The manufacturing component of the Big Four, Your Excellency, when we see the machines here and when we see the young people here, it comes home as a reality. And this did not start yesterday. It started in 2013 when you authorized the modernization of Rivatex. We shall be eternally grateful for your support, your foresight, and your commitment to the turnaround and the modernization of this facility. Allow me, Your Excellency, to also thank the Indian government for the facility they have provided for us to have this facility here. Your Excellency, let me also inform you as your deputy, umenipatia kazi ya kuangalia ya kwamba maneno inaendelea, kuona hapa, kuona pale, sehemu hiyo, sehemu ile. Hapa mambo ya barabara ulioanzisha ni vile ulisema, ni vile umeambiwa na viongozi, hii ya Rivatex is almost 60-70% complete. Ile ya Dries ile kwanza tulikuwa tunaambiwa tukiwa primary school. Leo, Your Excellency, is almost 90% complete mpaka hapa Naiberi. The other one from Naiberi all the way to Elgeyo Marakwet kule Kapcherop na kwenda mpaka Kachibora is going on, na facility hiyo inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, pia barabara ingine kutoka Kichinjoni hapo Eldoret kwenda mahali nilikuwa mjumbe wakati mwingine kule Kiplombe, namna hiyo namna hiyo mpaka Soi mpaka Kabenes, hiyo barabara inaendelea vile vile, and many other infrastructural facilities that are going on here. Wacha pia Mheshimiwa Rais niseme asante kwa sababu ya barabara kutoka Rironi kule karibu Nairobi ambayo itakuja mpaka hapa Mau Summit, dualing, kwa sababu saa hizi kutoka Eldoret kwenda Nairobi inachukua 7 hours, lakini baada ya hiyo barabara kutengenezwa, the dualing and the tolling of hiyo barabara kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit, na baadaye tunajua itafika Eldoret mpaka Malaba. Sasa usafiri wa kutoka Eldoret kwenda Nairobi itakuwa rahisi. Bypass uliokuja kuanzisha hapa Rais, Mandago alisema it was designed single lane. It was actually designed double lane, lakini the money that was available was for single lane. Lakini you have authorized your minister and Macharia is in discussion with ADB so that we can actually go back to the original design, which was a double lane. Kwa hiyo, na hiyo ndio itakayoondoa msongamano wa magari katika mji huu. Tunashukuru pia Mheshimiwa Rais kwamba the Ministry of Infrastructure na Waziri Macharia ako in discussion na watu ambao watatusaidia kujenga hiyo barabara kutoka Mlango kuja hapa airport, kupitia hapa kuwa na overpass hapa Eldoret mpaka ifike Moi University the other side. Na kama mtu yako ya mkono nitasukuma hiyo watu wafanye haraka haraka ndio hiyo maneno iweze kutembea. Mheshimiwa Rais, ningependa kusema pia shukurani kwa sababu ya hospitali hii. Unajua nilikueleza hii msongamano iko MTRH, I am partly to blame, kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais Moi alituuliza kama viongozi wa wakati huo kama hii hospitali ya district ambayo ilikuwa Uasin Gishu wakati huo inaweza kubadilishwa, tulikubali, lakini hatukujipanga vizuri kwa sababu sasa tukakosa hospitali ya district, tukahangaika hapo katikati. Wakati nilikueleza, mkatueleza tutafute shamba. In your cabinet, Your Excellency, you approved shamba, tumepata eka 200, procurement imemalizika. Na sasa Mheshimiwa Rais, ukienda pale and the MD is here, kitanda moja inalala watu tatu pale kwa MTRH, na watu wengine wanalala hata mpaka chini.
So we believe that it is a project whose time has come so that tuweze kupeleka referral facility na teaching kule, hapa tuache hospitali ya county. Mheshimiwa Mandago aweze kupambana naye, si ndio? Amekubali. Na mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa haya maneno. Mwisho ulinituma 2017 kuanzisha AEZ hapa. Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, there is progress pale kwa hiyo AEZ. Pia pale kuna mradi wa power generation ya solar ya 80 megawatts. Pale investment itakayowekwa pale ni karibu shilingi bilioni 30. Ile watu wa hapa kwa sababu ya hiyo facility wanauliza ni kabarabara kidogo karibu 11 kilometers na maji kutoka pale Kerita, ndio hiyo special economic zone iweze kuendelea mbele. Na nataka, I want to report to you, Your Excellency, already your ministers are seized of that matter and they already know the estimates and they have made some small commitments towards those facilities. Mheshimiwa Rais, hatutaki kusema kuzidi hapo. Ile kitu mimi nataka nikueleze, sisi wote, na naongea kwa niaba ya viongozi wote wa Jubilee, sisi wote tuko nyuma yako. Sisi tunatambua mahali tulianza na tulisema mambo ya Jubilee ni mambo mawili. Ya kwanza ni kuunganisha taifa lote la Kenya, jamii zote za Kenya, watu wa kutoka dini zote za taifa letu la Kenya na sehemu zote. Hapo tumesimama na wewe kidete. Jambo la pili, tulikubaliana mfumo wa siasa utabadilishwa iwe ni mfumo wa maendeleo, miradi ya maendeleo. Haya ya barabara, hii umekuja leo ya Rivatex, ya mambo ya viwanda, ya kuunganisha stima na yale mengine yote. Hapo tuko na wewe mia kwa mia na hatubanduki. Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, vile viongozi hawa wamesema, wewe ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya. Hawa watu wa hapa Uasin Gishu hawana kiongozi mwingine, kiongozi ni wewe, na tuko nyuma yako, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, milima na mabonde, sisi tuko nyuma yako hapo.